Na kwingineko ni kwamba familia moja kutoka eneo la Mathioya imejawa na wasiwasi tele baada ya mtoto wao aliyesafiri hadi katika taifa la Saudi Arabia kutafuta ajira kupiga simu na kudai kwamba maisha yake yamo hatarini. Hii ni baada ya mtoto huyo kudai kwamba amekuwa akinyanyaswa na waajiri wake katika taifa hilo na juhudi za wazazi wake kutaka kuwasiliana naye kamwe hazijafua dafu. Mwanahabari wetu Saida Swaleh ametuandalia taarifa ifuatayo.
Anajaribu kujikaza kuzuia uchungu alionao. Ni mama anayetaabika baada ya kupokea simu ya kumtia tumbo joto kutoka kwa mtoto wake Mary Muringi aliyesafiri mwaka mmoja uliopita kuchuma nchini Saudi Arabia, mchumo unaodaiwa kuwa wa kibepari baada ya kuripotiwa kupiga simu ya kulalamika kuhusu hali yake nchini humo.
Na siku ile alikwenda, tulikuwa napigania simu, hata anatuma kitu hapa, lakini kutoka tarehe mwezi ya saba siku hiyo alisema, kwa maana nipiga simu ile dada yake akachukua akanengea mama yake. Saa kunengea mama yake, wakazungumza, akamwambia muombee.
Kulingana na familia yake, ni hivi majuzi tu ndio hali ilipobadilika. Katika miezi iliyopita, Mary anaripotiwa kusimamia familia yake kwa kutuma pesa zilizotumika kugharimia familia hiyo pamoja na watoto wake watatu aliowaacha mikononi mwa mamake.
Mara mwisho tuliongea na yeye, aliniambia ako na shida nyingi sana. Tuliongea, aliniambia nimuombee sana. Sasa nikapiga simu siku ingine ikazimwa.
Tumepitia shida mingi sana juu ya huyo msichana. Juu wazazi wangu hata kulala hawalalagi, akifikiria huyo msichana.
Jaribio la kumtafuta kupitia rununu zimegonga mwamba.
إن الجوال المطلوب مغلق، الرجاء.
Nambari ya simu waliokuwa nayo haipokewi tena wala hawajapata ujumbe wowote kutoka kwake kwa zaidi ya miezi 4.
Juu hata kama hatarudi na kitu hakuna shida, akirudi hivyo hakuna shida. Tutashukuru Mungu sana.
Kwa sasa wamekuwa wakiandaa maombi kama alivyotaka Mary ili kuinusuru nafsi yake na balaa yoyote itakayompata. Wanataka msaada wa serikali. Manunguniko haya yanaibuka huku serikali ya Kenya ikiwa inataka kupiga marufuku usafiri wa Wakenya kwenda nchini za ughaibuni kutafuta ajira. Kulingana na waziri wa masuala ya nje Amina Mohamed, takriban Wakenya 30,000 wanafanya kazi nchini Saudi Arabia, 17,000 tu wakijisajili na ubalozi wa Kenya, kumaanisha kuwa bado kuna Wakenya wanaosafiri bila baraka wala uelewa wa serikali. Saida Swaleh, KTN Leo Wikendi.